Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, insha Allah tunakamilisha sirat hadha alhabibu ya muhib, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darsi namba 53. Tuliona vipi yale mazungumzo yalipitia bain Heraql, Kaisar wa Rum na Abu Sufyan, na vipi Heraql kamwambia Abu Sufyan, mimi nikiwa kwake nikiosha miguu yake, anakusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vipi Islamu inidondoka katika moyo wa Abu Sufyan, akaanza kufikiria kuhusu Islam. Heraql alan kakaa nafikiria katika hii time, subhanallah, kaja ambassador wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Duhya al-Kalbi radhiyallahu an kwa Heraql. Subhanallah, angalieni vipi Allah subhanahu wa ta'ala anaweka tadbiri ya kila kitu kwa time yake. Fa kaja na barua kwa Heraql akapewa, taban anaisoma na yuko mtu anamfasiria yale maneno. Katika hii barua niandikwa, na iko ala fikra, hii barua iko katika mathaf museum ya Britania, na wanisema hii barua inarudia katika karne ya 7. Subhanallah, inaandikwa bismillahir rahmanir rahim min Muhammad rasulillah ila Hiraql azim Rum, assalamu ala man ittaba alhuda, amma ba'd, fa inni ad'uka bida'iyati alislam, yani nakuambia uslimu, aslim taslam, ukislimu yani utasalimika ufalme wako na Allah subhanahu wa ta'ala atakupa ajri yako mara mbili, na ukikataa Islam itadondoka kwako ithmal akarin, yani itadondoka kwako wale watu wako hawaja kufata, itakuwa katika juu yako. Pia akasema ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'an wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban min duni Allah fa in tawallaw faqulu ashhad bi annana muslimun. Subhanallah, ilifika barua ya Heraql al'an, na Heraql ana sasa kawa vipi atafanya? Yeye anajua alama zote na ziko katika Injil na Taurat, na zote hizi alama zinaonyesha kama huyu ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndo huyu nabii wako wanamgojea. Akawauliza wakubwa maulama kwake, na alikuwa yuko alimu mkubwa sana anaitwa Safatir. Akamwambia Duhya, Sayyidina Duhya, chukua hii barua nenda kwa Safatir. Na kweli Sayyidina Duhya akachukua akaenda kwa Safatir. Safatir alim mkubwa wa ulama wa Kristo wa Nasara, akaisoma akaanza yeye anajua kama hii time anakuja nabii. Akaanza kumuuliza Duhya, Sayyidina Duhya, alama zake, alama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaanza kumuuliza details, kila kitu, shakli yake, hali yake, mambo mengi sana, na Sayyidina Dihya anajibu. Alipomaliza maswali yake Safatir akasema, mimi najua kama hii zaman sasa, time ya sasa kuna nabii atatoka, lakini sijadhania kama atatoka katika Kuarabu. Ala tul Safatir akasema, na mimi ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Laan Safatir kaslimu, mkubwa wa ulama wa Kristo kaslimu ala tul, dalili wadhih, kila kitu. Safatir alivyoslimu akawakusanya wa ulama wote wa Kristo na wakubwa wakubwa wote, akasoma barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akawaambia kama hizi alama zote tunazijua na ziko katika Injil na iko katika Taurat, vitabu yetu, na sisi tunajua kama sasa iko zamani ya nabii, na hizi alama zote zinaonyesha kama hii yeye ndo nabii, na mimi nasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah. Wakristo walivyojua kama mkubwa wao na alimu wao Safatir kaslimu, wakaogopa ino watu wawache dini ya Isa alayhi salam, dini ya Wakristo. Wakaamka hawa wakubwa wakubwa wa dini wakamuua Safatir, akafa Safatir radhiallahu anhu. Alan manasara iko mushkila kubwa, na Heraql Kaisar iko katika mushkila kubwa. Alivyojua Heraql kama Safatir kauawa, akasema mimi nitafanya nini kama huyu Safatir mkubwa wao na wao wanampenda wanimuua kwa kitu kama hiki, itakuwa mimi akid mimi watanitoa katika ufalme wangu. Akakusanya watu wote maulama na watu wote wakubwa wakubwa katika nchi na masada, na akafunga milango, akawaweka katika pahali pamoja, akafunga na milango na akawacha jeshi izunguke. Kisha yeye akatoka katika balakon, akawaambia, akaanza kusoma barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawaambia hizi alama zote zinajulisha kama yeye ndo nabii tunamgoja, na mimi nasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah. Laani yeye kaslimu karibu yao, wakaanza kupiga makelele, wakahamaki, wakaanza kupiga milango na milango ilikuwa imefungwa. Kisha wakamwambia, wallahi hatuachi dini yetu ya Kristo hata ukituua wote. Alivyosikia hivi akasema atafanya nini? Kuwaua wote haiwezekani, itakuwa mushkila kubwa, na akiwasikiliza atakosa akhira, na akimfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakosa ufalme wake. Afanye nini? Aslimu au awache ufalme wake? Akakaa nafikiria, kisha akawaambia, mimi sijaslimu, lakini nilikuwa na kufanyieni mtihani, na nilivyoona kama Muhammad inianza dini yake kusambaa, nikakuogopa kuhusu dini yetu ya Kristo, ndio hivi nikakufanyieni mtihani, lakini nikakuoneni kama nyinyi watu sawasawa wagumu, hamwachi dini yenu, na mimi niko na nyinyi. Na akafungua milango na wale wakafurahi, na akasema mimi niko katika dini ya Masih na niko katika Ukristo. Subhanallah, kachagua dunia na kachagua ufalme wake. Subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomfikia habari akasema inaingia Islamu katika moyo wake, lakini akaiwacha kwa sababu ya dunia, kwa sababu ya ufalme wake. Heraql akamwita Sayyidina Duhya Al-Kilbi radhiyallahu anhu, akampa mazawadi na dhahabu, akamwambia mwambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mimi niko nasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah, na mfahamishe hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Sayyidina Duhya akampa mazawadi na dhahabu, akamwambia kama yeye anasema kama yeye kaslimu, lakini yeye anaogopa ufalme wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema neno kubwa, akasema kadanganya adui Allah, huyo adui wa Allah, huyu sio Muislamu, huyu dunia inimchukua, huyu sio kama Najashi. Najashi kaslimu na Islamu inaingia katika moyo wake na akabaki katika Islam, lakini huyu kapenda dunia, kachagua dunia, na zile pesa kazichukua akawapa maskini. Na hii ndo ilikuwa barua ya kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaipeleka katika wafalme wa dunia. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampeleka Sayyidina Shujaa Ibn al-Uzdi radhiyallahu anhu kwa mmoja anaitwa Al-Harith ibn Shummar. Al-Harith ibn Shummar alikuwa mfalme wa Al-Ghasasina, na Al-Ghasasina iko shamal ya Aljazira, yani Sham. Subhanallah, akaipeleka na inasema nini hii barua? Bismillahir Rahmanir Rahim, min Muhammad Rasulillah ila Al-Harith ibn Shummar, assalamu ala man ittaba al-huda wa amana billahi wa saddaq, wa inni ad'uk an tu'mina billahi wahdahu la sharika lak yabqa laka mulkak. Yani mimi nakuita kwa dini ya Kiislamu na uamin kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ufalme wako utabaki. Kahamaki sana huyu Al-Harith, akatupa barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam chini ya ardhi, akasema huyu yuko ananihadid kwa ufalme wangu, nani atauchukua ufalme wangu? Na mimi ninayo 100,000 watu wanaweza Kupigana na mimi ni wako Roman wananisaidia. Fa akasema nani atachukua ufalme wangu na mimi nayo 100,000 muqatil. Taban subhanallah, hii ndo ilikuwa mwanzo ya maarakat Mu'ta baina ya Uislamu na Al-Ghasasina na Rum. Fa hii barua ilivyofika katika huyu Al-Harith alivyosema hivi, Mtume Muhammad SAW sallam pia akapeleka Al-Harith ibn Umair al-Uzdi, huyu Sayyidina Al-Harith ibn Umair al-Uzdi kwa amir wa Busra. Vile vile na njiani akamwona mmoja anaitwa Sharhabil ibn Amr al-Ghasasini, na alikuwa katika wafalme wa Al-Ghasasina, yani anamhusu Al-Harith ibn Shumar. Akamwona Sayyidina Al-Harith ibn Umair, fa alijua kama huyu anaenda kwa mfalme wa Busra, na Busra iko shamal al-Jazira. Akamua subhanallah rasul wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii kitu cha pili sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vipi kawahamakia? Kwanza wanimua ambassador wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha wanitupa barua yake. Ndo hii ilikuwa katika sababu ianze vita Maarakat Mu'ta. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kampeleka Hatib ibn Balta, Sayyidina Hatib ibn Balta ila al-Muqawqis adhim al-Qutb. Muqawqis ndo alikuwa ka mfalme katika Masr. Masr ilikuwa inahukumiwa wa Roman, lakini watu wenyewe wa Masri wenyewe walikuwa wanaitwa al-Aqbat. Al-Aqbat ndo wa Roman walikuwa wanaweka, yani wale wale katika wa Masri wenyewe ndo walikuwa Muqawqis wal-Qubti, wakamweka pale, لأنه Roman ilikuwa inishika Sham yote, na wakaweka Al-Ghasasina katika Sham waitizame, na wakaweka katika Masr wenyewe watu wa Masr ndo wao Al-Aqbat na Al-Muqawqis. Taban Masr ilikuwa asima yake Al-Iskandaria, na Sham ilikuwa asima ya Sham Beit al-Maqdis na Dimashq. Almuhim, ikafika barua kwa Al-Muqawqis hakim wa Masr, akaisoma, na huyu Al-Muqawqis alikuwa pia alim na anajua alama zote. Akaanza kumuuliza Sayyidina Duhya al-Kilbi, anamuuliza na Sayyidina afwan, anamuuliza Sayyidina Hatib ibn Balta'a, na Sayyidina Hatib anajibu. Akauliza ilikuwa nini katika Quraish, yani familia yake. Akasema Quraish wanikataa na wakapigana naye vita. Akasema kwa nini haja waombea na dua yake itakuwa mustajab. Sayyidina Hatib ibn Balta'a radhiyallahu anhu alikuwa ana akili sana. Akasema kama vile Isa alayhi salam hajawaombea famili, yani kaumi yake, kwa sababu rahma. Falmuqawqis akaandika barua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaandika maana ya barua kwa Muqawqis adhimu al-Qutb ila Muhammad ibn Abdullah, assalamu alayk, nasoma mimi barua yako na nikaifahamu, na mimi najua kama time ya sasa yuko nabii, lakini sijajua kama atatoka katika Warabu, nilikuwa nafikiria atatoka katika Sham. Na mimi nampa ambassador wako, yani rasul wako, mazawadi, na nikawapa wanawake wawili majaria, nao wanawake wanayo kitu kikubwa kwetu, na nikampa pia kama baghil, yani albaghil yani ngamia. Fa akamwambia, yani hajasema kaslimu au hajaslimu, akasema mimi naifahamu barua lakini hajaslimu. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakubali zawadi za huyu Muqawqis, na akachukua wale wanawake wawili. Alikuwa katika hao wanawake wawili Sayyida Maria al-Qutbiyya radhiyallahu anha. Wanisema kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamuoa, na wanisema kabaki vile vile saria. Lakini Sayyida Maria al-Qutbiyya alikuwa na ilm na uzuri na fadhl, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kampenda, na wanasema kama kamuoa, na ndo taban kaleta mtoto wake Ibrahim alayhi salam, yule alifariki baadaye. Na yule mwanamke wa pili anaitwa Sirin. Sirin, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kampa Sayyidina Hassan ibn Thabit shairi wake sallallahu alaihi wasallam.
Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofika Sayyidina Hatib bin Balta akasema kama kaogopa aslimu kwa sababu wa Roman wasichukue ufalme wake. Hiyo ndo ilikuwa barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Masr. Pia subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampeleka Sayyidina Amr ibn Umayya al-Dhumri kwa Najashi al-Habasha. Taban akiwa Najashi al-Habasha alikuwa kashaslimu Asmaha, yule anaitwa Asmaha al-Najashi. Ama akiwa yule alikuja baada yake, fa inimfikia pia barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanasema kairudisha, akazungumza maneno mazuri, kampelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani maneno mazuri. Fa ndo hiyo inaishia kuhusu Najashi ya al-Habasha. Katika barua za hatari sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kampeleka Sayyidina Abdullah ibn Hudhafa kwa Kisra, na iniandikwa barua kutoka Muhammad Rasulullah ila Kisra adhim Furs, na iniandikwa bismillahir rahmanir rahim. Ala tul alivyoisoma Kisra, taban alikuwa yuko mtu anatarjima, anamfasiria maneno, yule mutarjim yuko Sayyidina Abdullah ibn Hudhafa anasema na yule mutarjim anasema bismillahir rahmanir rahim kwa Muhammad Rasulullah ila Kisra adhim al-Furs. Alivyosema hajamaliza barua, Kisra akapata hamaki sana, akasema, akachukua ile barua akaitupa, akaichana, akasema vipi anaanza kwa nafsi yake jina lake kabla la jina langu? Angalia vipi kibar na ghurur na kujiona. Akachukua ile barua akaichana. Faalvorudi Sayyidina Abdullah ibn Hudhafa akamwadisia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema mazzaqa risala mazzaqa Allahu mulka, kama alivyochana barua yangu Allah subhanahu wa ta'ala atauchana ufalme wake. Kisra akahamaki sana, akapeleka barua kwa Badhan. Badhan huyu mfalme Kisra kamweka katika Yemen. Nilikuwa hadisieni katika sira zile mwanzo vipi Faris inaingia, Faris wanaingia Yemen wakaishika Yemen, wanaitawala Yemen yani wa Faris. Fakampelekea yule mfalme wake yuko Yemen anaitwa Badhan, akamwambia niletee huyu Mwarabu, anakusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kweli Badhan ilivyomfikia barua ya Kisra akampelekea wawili, wakaenda wakafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia jisalimishe bila mashakili yoyote, tutakupeleka kwa Badhan, Badhan atakupeleka kwa Kisra kwa sababu kahamaki anakutaka. Walivyofika hawa wanaume wawili kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasikiliza, akamwambia hivi basi nitakuleteni jawabu leo usiku. Alivyokuja usiku, subhanallah, wao wa ahli Faris walikuwa wanaona huyu mfalme wao Kisra sio basi mfalme, walakini wanaona kama Mungu, waliyadhu billah. Fa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mwambieni Badhan mfalme wa Yemen kama Mungu wangu Rabbi qatala rabbah jana usiku, Rabbi qatala rabbah al-laila, afwan, sio jana, leo yani usiku, kama Mungu wangu kamuua Mungu wake. Fa wale wanaume wawili wakasema, unasema nini? Kisra kafa? Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam, Kisra Barwiz mtoto wake anaitwa Sharwaz kamua babake leo usiku. Akamwambia vipi unipata hii habari? Kwa sababu habari kutoka Faris mpaka ifike kwetu inachukua mwezi. Akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu wangu kanambia. Wakashangaa kwa hii jawabu. Fa wakaenda kwa Badhan mfalme wa Yaman, wakamwambia. Badhan akasema hamna habari yoyote kutoka Kisra, tungojeni. Wakangoja, wakangoja. Baada ya muda ikafika habari kama Kisra mfalme wa Faris, Barwiz anaitwa, kauawa kwa mkono ya mtoto wake Shirwaz. Allahu akbar! Vipi katika ile siku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, fa hapa Badhan kajua kama yeye ana deal na nabii, akaslimu Badhan mfalme wa Yaman. Subhanallah, na habari kaenda wakaslimu watu wake wote, na hivi ikaingia Yaman katika al-Islam. Allahu akbar. Angalieni vipi hizi barua vipi inabadilisha alan dunia na vipi watu wanaanza kuingia katika Islam, yote kwa sababu ya sulh al-Hudaybiyah. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampeleka Sayyidina Al-Ala al-Hadrami kwa Mundhir ibn Sariya. Huyu Mundhir ibn Sariya alikuwa mfalme wa Al-Bahrain, na nikisema Al-Bahrain sio nakusudia Al-Bahrain basi ya sasa, walakin nakusudia sharq, mashariki yote ya Jazira al-Arabia, al-Ihsa na mashariki yote ilikuwa inaitwa al-Bahrain zamani. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kampeleka Sayyidina Al-Ala al-Hadrami kwa mfalme wa Al-Bahrain, na iko hiyo barua pia akaisoma. Huyu Al-Mundhir alikuwa na akili sana na smart, akaanza kuuliza habari kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akaanza kumuuliza Al-Ala al-Hadrami, na akamuuliza nani kamfuata. Al-Ala akamwambia Najashi mfalme wa Al-Habasha. Kaslimu, akashangaa. Na nani tena? Akamwambia Badhan mfalme wa Yemen. Akasema kaslimu, akashangaa. Na kabila gani? Akamwadisia vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafungua Khaybar, na vipi kabila Khuzaa inaingia katika Islamu, na vipi Islam sasa inaanza kuntashir. Huyu mfalme wa Bahrain alivyoona hivi, subhanallah, akaingia katika Islam. Watu wake pale wengine wakabaki katika dini yao ilikuwa al-Majus, na wengine wakaingia naye katika al-Islam. Akampelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nishaslimu na watu wengine wanaslimu, wale watu hawajaslimu nifanye nini? Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia uchukue jizya. Na hivi inaingia al-Bahrain ila al-Islam na manatiq yote mashariki ya al-Jazira al-Arabia inaingia al-Islam. Pia katika subhanallah, barua na barua zikawa zinaenda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampeleka Sayyidina al-Muhajir ibn Umayya kwa nani? Kwa al-Harith al-Hamimi. Na huyu al-Harith al-Hamimi alikuwa nayo anamluku kidogo katika Yemen, yani Yemen yote ilikuwa chini ya Badhan, lakini kidogo tu katika Yemen alikuwa anamiliki yeye. Huyu al-Harith al-Hamimi kahamaki na hajasikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kampeleka Sulait ibn Amr. Sulait, Sayyidina Sulait ibn Amr kampeleka kwa Hudha ibn Ali. Hudha huyu ibn Ali alikuwa mfalme wa Yamama. Al-Yamama katikati ya Jazira al-Arabia, sasa hivi inaitwa Najd. Ilikuwa kabila Hanifa ilikuwa pale, na walikuwa wanayo watu, yani jeshi kubwa, inafika jeshi yao 100,000 muqatil, na ilikuwa katika makabali ya Kiarabu kubwa sana, na alikuwa mkubwa wao ndio huyu Hudha ibn Ali al-Hanafi. Alivyoona al-Islam vipi ni sambaa, akapata tamaa, akamwambia huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani akamwambia nenda akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mimi nitaslimu, lakini ninayo sharti, sharti yangu inno aniwachie mimi niwe baada yake. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyomfikia hii habari akasema laanahu Allah, Mungu atamlani. Kapata tamaa katika dunia, alikuwa hataki Islam, lakini anataka nini? Faqat apate ufalme na upate mulk. Fa subhanallah, Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaomba dua akasema Allahumma kfini, kamwogopa, manake huyu mtu alikuwa mtu wa hatari na mtu yani ana itakuja mashakil chini yake. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kafa huyu Hudha baada ya siku 3 kwa dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barua ya mwisho, na najua watu wengi wanaingoja hii barua, ilikuwa barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila Oman. Subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kampeleka mtu katika watu wana akili sana min sahaba, dahia. Tukisema dahia yani mtu genius, Sayyidina Amr ibn al-As radiyallahu anhu, akampeleka ila Oman. Si tunajua inna Oman iko janub ya Jazira al-Arabia, na kwa sababu itoke mtu kutoka Madina Munawwara mpaka Oman lazima apite Sahara, Ruba al-Khali. Fa Oman ilikuwa ile time wako wafalme wawili ndugu, anaitwa Jaifar wa Abd, watoto wa Julandi.
Wao walikuwa ndio wafalme wanishika Oman yote. Sayyidina Amr ibn al-As kwa sababu afike pale Oman lazima apite katika sahara ya Ruba al-Khali, taban akifa kwa sababu sahara Ruba al-Khali sahara kubwa sana. Akafanya nini? Akaenda mpaka al-Bahrain, kutoka al-Bahrain akapita mpaka al-Khalij al-Arabi. Katika hii masafa refu sana akafika ila Oman. Sayyidina Amr ibn al-As nakwambia ni yeye alikuwa na akili sana dahia. Kila mtu maambassador wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakifika wanaenda ala tul wanazungumza na wafalme ala tul, wanapeleka barua, ila Sayyidina Amr ibn al-As alipofika Oman, kakaa Oman siku, akaanza kuuliza kuhusu wao wafalme wawili, sifa zao, wanapenda nini, wanachukia nini, kitu gani hawapendezewi, kitu gani wanawacha wao yana ghadhab. Akafanya plan vipi awaite. Akauliza kisha, nani mlaini kidogo, nani tabia yake laini? Wakawambia Abd tabia yake laini kushinda Jaifar, lakini Jaifar yeye ndo mkono wa mfalme wote uko katika mkono wake. Fa akataka kuonana na Abd yule mlaini, akaingia akasoma barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akamwita katika Islam na akamwambia kama ukislimu ufalme wako utabaki. Akahamaki Abd akamwambia hivi, yananihadid kwa ufalme wangu na sisi tuna nguvu na tuna quwwa. Sayyidina Amr ala tul akamwambia, nakwambia ni ana akili, akamwambia hivi, achana na haya maneno kwa sababu wafalme wakubwa wakubwa washaingia katika ufalme wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanaingia katika Islam. Akasema nani kaingia? Akasema Najashi, mfalme wa Habasha. Akamwambia Najashi kaingia katika ufalme wake? Akasema naam. Akamwambia wewe unadanganya? Akamwambia mimi sidanganyi. Hata Najashi mimi naslimu katika mkono wa Najashi. Nampeleka barua kwa Najashi utaona kama yeye kaslimu. Akamwambia tena nani? Akamwambia Badhan, mfalme wa Yaman. Akamwambia Badhan mfalme wa Yaman, na vipi Furs wanimwacha? Kisra vipi kamwacha? Akamwambia Kisra kafa na ufalme wake sasa unaanza kuisha. Akamwambia na nani tena kaslimu? Hal Hiraql Kaisar wa Rum kaslimu? Sayyidina Amr akamwambia la, Hiraql hajaslimu, lakini kajibu kwa jawabu vizuri. Fa alivyoona wafalme wote sasa wanaingia katika Islam na Bahrain inaingia katika Islam na Yemen inaingia katika Islam na Waarabu wengi makabali ya Kiarabu inaingia katika Islam. Kaingia Abd kwa ndugu yake Jaifar, wakaanza kuzungumza na wakaweka watu wazungumze nao. Kwanza Jaifar aliposikia tu kahamaki sana, akasema vipi huyu anatakana tuhadith katika ufalme wetu? Lakini Abd akampoza, akamwambia Jaifar, wacha tuslimu na tuingie katika ufalme wake kabla ijakuwa watu wote, angalia Najashi, sisi hatumwezi Najashi na Badhan na Warabu wengi wanaingia, bora tuslimu na tuwe chini yake kushinda ufalme wetu iondoke kila kitu. Akaanza kuzungumza na ndugu yake, akamkalia ndugu yake mpaka Jaifar akaingia katika Islam na Abd kaingia katika Islam, na hivi Oman watu wa karam yote inaingia katika Islam ala yad Sayyidina Amr ibn al-As radiyallahu anhu. Subhanallah. Al'an Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamweka Jaifar na Abd wafalme katika Oman, lakini wako chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka walivyokufa. Tunaona al'an al-Islam vipi inasambaa na vipi Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema inna fatahna laka fathan mubina. Kweli hii fath ni kuja yote baada ya sulh ya Hudaybiyah. Ndio hivi Sayyidina Umar ibn al-Khattab alikuwa kahamaki na akaikataa sulh al-Hudaybiyah alivyoona wafalme wakubwa wakubwa wa Najashi na Oman inaingia katika Islam na Yemen inaingia katika Islam, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kweli mimi nilikuwa naikataa sulh al-Hudaybiyah, lakini rai yako bora kushinda, ina baraka kushinda rai yangu ya Rasulullah. Taban Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia akaanza kupeleka saraya katika zile kabail walikuwa wanaingia katika Ghazwat al-Ahzab na Ghazwat al-Khandaq, wakapigana nao na wengine wakaislimu na wengine hawajaslimu, na akapata ghanaim sallallahu alaihi wasallam. Hii yote mukaddima, mwanzo ya fath Makkah.
Hizi zote zinaanza sasa, tunaingia katika Fath Makka. Kabla ya Fath Makka, insha Allah Jumatatu nakuja yaum al-ithnain, tutazungumzia maaraka kubwa ilikuwa baina ya Waislamu na Al-Ghasasi na Rum, maarakat Mu'ta. Leo siku ya Alhamis, msisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kesho, jua la kesho likizama. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, salatan yanfariju biha kulla dhiq wa ta'sir, wa nanalu biha kulla khair wa taysir, wa tashfina min jami'i al-awja' wal asqam, wa tahfadhana fi al-yaqadhati wal manam, wa taruddu 'anna nawaib ad-dahri wa mata'ib al-ayyam. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.